Taki mwingine kwa sababu tu alikuvunjia vitu fulani, kwa sababu tu alikukopa hajakurudishia. Sasa ni miaka bila kufikiri, ndugu yako alikukopa kwa ajili ya taabu, alipopata alikosa njia ya kuzirudisha. Na ukikumbuka na watoto, apate wapi ndugu huyo? Ninalokusihi umsamehe na ukaifute. Nisipokusamehe na Mungu hata nisamehe, naifuta kesi, uwe huru kwangu kama rafiki. Halafu mpe, umkopeshe Mungu deni hilo, utaona unafanikiwa kama ni biashara, kama ni nini, utakwenda mbele. Kama ni jaribu, Bwana atapigana saa ya mwisho. Kama ni mauti isiyotoka kwa Mungu, Bwana ataiondolea mbali mauti hiyo, na utasubiri mauti yako itakayoruhusiwa na Mungu tu. Amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Abuduni katika roho na kweli. Yesu yule aliyetuahidi anarudi. Baada ya kutaka kuipiga dunia, ndipo Bwana Yesu atakuja mara ya pili. Atakuja na mawingu, dunia yote itakuwa na mwanga wa mbinguni. Watu wataona malaika hakuna hesabu. Watamwona mwana wa Adamu akishuka duniani, na wateule wote waliokuwa wamekwenda mara ya kwanza kama kanisa, waliokuwa paradiso. Yesu atakuja kuibadili nchi, umande utaanza. Atareign here hapa paka kwa miaka kama 1000, na Biblia inasema miaka hiyo itapita kama kufumba na kufumbua. Wataisikia injili ya mhubiri mkuu, na wengi watazimia kwa ajili ya kutolisikia neno la Mungu, watayaambia na mawe ya hubiri. Kutakuwa na wakati wa kushangaza. Wakati huo shetani atakuwa amefungwa miaka 1000, lakini mpingamizi yule mnyama na nabii wa uongo atakuwa ametupwa motoni. Wamo wawili kwanza kabla. Baada ya miaka 1000, ikiwa bado tumo, tutawaona wote waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wakati wa dhiki kuu. Tutawaona nao watatawala na Yesu hiyo miaka 1000. Tutakuwa na wakati wa kutazamana na kushukuru. Ndipo Bwana Yesu atapaa nasi. Lakini wote waliokuwa wamezipata zile namba 666 nilizozieleza jana watabaki hapa. Sisi tuliookolewa tutapaa tena kwenda kwa Mwokozi. Tumeokolewa, tutakwenda kwa Mwokozi aliyeokoa. Tutafuata huo wokovu umetoka wapi. Kwa hiyo Bwana amesema mtakaa pamoja nami. Ndipo hapo Bwana ataleta giza nene, tetemeko litatoke ambalo halijakuwepo hata siku moja tangu dunia kuwepo. Ndipo atakapofufuka wale ambao hawajafufuka, waliokuwa wanaila dunia na wakafa, hata walisaliwa sala wakifikiri wameenda kwa Mungu. Huwezi kwenda mbinguni kwa kusaliwa sala kwenye kaburi. Sala za kwenye kaburi ni theolojia tu ambazo tumetunga sisi wenyewe. Yesu mwenyewe, je, alikuwapo mchungaji aliyesali kwenye maiti yake, kwenye kaburi lake? Kaburi la Lazaro, pana mchungaji alikuja kusalia? Basi ujue, changamka, fungua macho yako juu, uone njia yake Kristo ikoje. Ndipo Ndipo hapo hukumu itaanza. Kila jicho litaona, kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri kwamba huyo ndiye alikuwa Mungu. Dunia haitambadilisha Yesu. Yeye ni Kristo. Wanadamu, manabii hawatambadili. Ana levo Mungu. Mungu mkuu ni Mungu. Full stop. Yeye ndiye aliyeandikiwa hayo, na hatua kwa hatua yalimpata akakamilisha uungu wake. Twamwamini yule aliye na hakika na mamlaka na uwezo, aliyekwenda huko na huko akiponya wote, vilema na vipofu, pepo wachafu walilia wakaanguka wakikiri ya kwamba huyu ndiye mwana wa Mungu. Na kwa imani huyu Yesu twamhubiri katika dunia ya kwamba anastahili kuja na mawingu, na kila jicho si la wanadamu tu, hata jicho la anga litamshuhudia akishuka, na halafu atapaa nasi tutaishi naye Jerusalem miaka hakuna hesabu. Saa hii utaanza kujuta, kwa nini nilipokuwa duniani nilifanya hivi? Mungu nikumbuke. Wakati huo hakuna tena msamaha, wala hutarudishiwa ulichokiangusha, wala hatakumbuka. Wakati wa kujirudi ni leo. Nisemeje wana wa Mungu? Ila nakupenda, napenda twende pamoja. Lengo langu ni kuambia habari za huyu mtu Yesu Kristo wa Mungu, na kwa kupigwa kwake sote tu moja. Funika macho, ninakuombea tu. Kama ni injili umeisikia, kama ni siku za nyuma nimekueleza. Sina deni kwako mtu wa Mungu. Mungu atusaidie sote. Muishi salama na watoto wenu. Ishi vizuri na mchungaji, ishi vizuri na mmeo, ishi vizuri na mke wako. Msamehe mke wako kama akikukosa. Msamehe mme wako, ni binadamu tu. Sameheaneni ninyi kwa ninyi. Wakati huu ndio wa kuachiliana. E Mungu Masia, naiombea nchi yetu, namwombea Rais Mkapa, namwombea Sumaye Waziri Mkuu, namwombea Makamu wa Rais Shein, namwombea Rais wa Zanzibar Karume. Mabala Mungu, kumbuka nchi yetu na kuiheshimu, iendelee kuwa na utukufu wa amani. Naombea mkuu wa mkoa wa Dodoma, namwombea RPC, mkuu wa jeshi la amani katika mkoa huu, na OCD katika wilaya yote, na watu wote wanakaa salama kwa sababu ya OCD. Na waweka mikononi mwako, hao ni watumishi wako. Wabarikie Mungu, wakumbushe tu ya kwamba siku moja Bwana Yesu anakuja.
Mungu libariki jeshi letu la polisi, ni jeshi zuri mno. E Mungu, wanadamu hawajui, wasemalo wasamehe, maana hulaumu hata watu wanaowalinda. Hawawezi kufikiri kwamba wanaogundulika na makosa ni watu binafsi, lakini sio jeshi la polisi. Libariki jeshi hilo, vijana wetu wanasumbuka kukaa gizani wakikesha, sisi tumelala. Watulize moyo, utawalipa tu, laiti wangeokoka.